Karibuni sana katika eneo hili ambalo ndilo eneo la kanisa na kituo chetu hiki cha hija. Na watu huwa tunapenda kueleza fikra zetu, mawazo yetu, njozi zetu kwa namna mbalimbali. Na hiki ni kinyago ambacho kimechongwa na wenzetu wa Makonde ambao wanaishi Msumbiji na katika maeneo yetu kule Mtwara. Wanao ufundi wao wa kueleza matukio, na maisha ya mwanadamu ni matukio, na maisha ni matumaini. Matumaini hutujengea ustahimilivu katika shida na adha mbalimbali, lakini matumaini yale tunaweza kueleza kwa namna mbalimbali. Mchongaji wa kinyago hiki amechukua mti wa mpingo, lakini anaonyesha kwamba kuna watu wanafanya shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupanda wakitaka kuelekea juu, na maisha hayo ndiyo ya kila mmoja wetu. Tunaishi tukisafiri kwa lengo na shabaha ya kufika mahali fulani. Ninyi mlio wanafunzi mnayo malengo yenu na matumaini yenu katika maisha. Wale ambao tayari ni watu wazima, wana familia zao na wana malengo na matumaini katika maisha yao. Sasa mtu mmoja alisema kwamba maisha ni namna unavyotaka wewe mwenyewe yawe maisha yako yawe ya namna gani. Na bila shaka kila mmoja wenu ana njozi za aina ya maisha ambayo angependa ayaishi, aina ya maisha ambayo yanamvutia, aina ya maisha ambayo yanaweza vile vile kuleta mabadiliko, sio kwa ajili yake yeye mwenyewe binafsi, lakini vile vile kwa ajili ya kubadilisha na kwa kuboresha maisha ya wengine, na kiasi kwamba mtu anakuwa tayari na njozi ya kuona ni namna gani aubadilishe ulimwengu ambao tunaishi, atoe mchango gani, nafasi gani na anaweza kuwa nayo kusudi alijenge kanisa, kanisa la Kristo Yesu. Ashiriki vipi katika kumshuhudia Kristo Yesu kwa maisha na maneno na matendo yake. Hii ndiyo njozi tunazokuwa nazo. Sasa tukiwa na njozi hizi, tunahitaji msaada, na msaada wetu unaongozwa na imani yetu ya Kikristo. Tunajiaminisha kwa Kristo Yesu aliyeshiriki maisha yetu kusudi aweze kutushirikisha yale yaliyo ya kimungu. Ndiyo imani yetu ya Kikristo, ndiyo sababu ya mkutano huu au ya hija hii ambayo tumeifanya katika kituo hiki. Na mtu anaweza kujiuliza kwa njia ya Mama Bikira Maria, na ili aweze kutushirikisha yale yaliyo ya kimungu. Basi unaweza kuwa unasali unamuuliza, Mungu uniangazie, nione, nitambue nini ambacho naweza kukifanya katika maisha yangu katika ulimwengu huu. Hilo halikumtisha, aliendelea kutumaini kwamba bila Shaka kutakuwa na uwezekano fulani. Na alipofika akakuta kaburi li wazi, na malaika akamuuliza akasema, hivi wewe unatafuta nini hapa? Namtafuta Yesu aliyefufuka kutoka kaburini, hayumo humu. Na alipogeuka akamwona, akaitwa Mariam, akasema, Raboni, Bwana wangu. Basi akamuuliza akasema, hivi umemweka wapi huyu ninayemtafuta? Na katika zungumzo lile akatambua kwamba ni Yesu mwenye kufufuka anayezungumza naye. Kwa hivi daima kuna usaidizi fulani tunaopata katika safari yetu ya maisha, na usaidizi ule ndio unaotujengea matumaini, na matumaini yale hatimaye yanatupatia mafanikio. Mtakatifu Paulo anapotafakari katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto ile sura ya 12 na sura ya 13 mstari wa 13, anatuambia kwamba katika shughuli zetu za maisha tunapaswa siku zote kuongozwa na imani, lakini imani ile inatujengea matumaini. Na katika jubilei ya mwaka huu tunaambiwa kwamba matumaini hayatayarishi, hayatufanyi tuingiwe na fadhaa. Tunajawa na ari ya kusonga mbele kusudi tufike kule ambako tunatazamia kuwa. Lakini kwa kuwa tusafiri peke yetu, tunasafiri na wengine, tunapaswa kusaidizana, na katika kusaidizana kule basi tunakuwa na moyo wa kutendeana yaliyo mema, na ndio upendo ambao Kristo mwenyewe alituonesha katika kuishi na utendaji wake. Ndio maana Yohane anapotafakari juu ya huyu Kristo Yesu anatuambia kwamba Kristo Yesu alitupenda. Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali afikie uzima wa milele. Ndivyo tunavyosali katika Injili ya Yohane sura ya 13 mstari wa sura ya 10 na sura ya 3 mstari wa 16 na katika sura ya 15 Injili hiyo ya Yohane mstari wa 13, hakuna aliye na upendo kuliko yule aliye tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya nduguze. Na Kristo Yesu ndivyo alivyofanya, akatufia ili sisi sote tuweze kujawa na matumaini ya kushiriki maisha yake hadi mwisho tutakaposhiriki uzima wa kimungu baada ya ufufuko wake. Na hawa, mchoro huu unaonyesha ile safari tunayokuwa nayo pamoja, na hija ni safari. Tunatafakari juu ya safari yetu ambayo hatima yake ni katika muungano kamili na Mwenyezi Mungu. Na hivyo niwatakieni heri na baraka za Mwenyezi Mungu ziwasindikize katika hija yenu, na mtoke na wazo thabiti kabisa. Wewe ungependa kuwa mtu wa namna gani katika familia yako, katika jamii na hata katika kanisa? Na muombe Kristo Yesu aongoze na imarishe utashi wako uweze kufikia pale ambako ndiyo yaliyo matamanio yako. Mchoro huu niliueleza tulipokuwa kwenye groto la Bikira Maria. Ni njonzi aliyoipata Abraham baba yetu wa imani alipoambiwa aondoke katika nchi yake yeye mwenyewe na ende katika nchi atakayoonyeshwa na Mwenyezi Mungu, na huko atakuja tokea kuwa taifa kubwa.
Imani hiyo na mpaka akaenda, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, na katika sura ya 18 ndipo njonzi yake inaanza kuchanua. Alipoona watu watatu wanatembea, akawakimbilia na kuambia, hebu njooni mpumzike hapa. Na walipokwenda akawakaribisha, akatengeneza chakula. Sara mke wake akafanya hivyo pamoja na wahudumu wa mzee waliochinja ndama aliyenona. Na wakati wanashiriki chakula hicho, naona kama katikati hapo kuna kalisi, ni kikombe ambacho kila mmoja ananyosha mkono anachukua kilichomo mle, halafu anakula. Lakini wote huwezi kutofautisha sura zao, wanafanana kwa namna mbalimbali, isipokuwa tofauti kidogo kwenye rangi ya mavazi. Sasa tunaambiwa kwamba hapa ni sanamu, ni tafakuri ya mtu mmoja kutoka Urusi. Sanamu ya upande huu nakonyosha tunasema ni Mungu Baba, na katikati ni Mungu Mwana, na huku upande wa kulia kwangu ni Mungu Roho Mtakatifu. Sasa ni Utatu Mtakatifu katika Mungu mmoja, wanakuwa ni wageni wa Abraham, na ndio wakamwambia, asema mkeo yuko wapi? Sema yuko hemani. Akamwambia mwakani wakati kama huu mke wako atakuwa na atakuzalia mwana. Na yule Sara kama amesikia hivyo akaguna kidogo, akasema hawa wananisimanga shauri ya shibe, ndio maana wanasema hivyo. Lakini taswira hii inatuonyesha kwamba hatuwezi kuishi na matumaini. Matumaini yanapaswa kuwa kitu ambacho ni cha kutegemea wakati wote, wakati wa raha na wakati wa taabu. Tutawaliwe na matumaini katika uwezo wa kimungu, na kweli walimwezesha Abraham kutambua kwamba yule aliyekuwa anamsindikiza katika safari yote ile tangu kule Uru alikotoka mpaka kule Mamre ambako ndoto yake ilidhihirika, basi kweli alikuwa Mungu aliyekuwa pamoja naye. Na Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anapaa mbinguni, alikutana na wanafunzi wake kule Galilaya, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na kwa mamlaka hayo ninawaagiza ninyi muweze kuwa mashahidi wangu katika ulimwengu huu, na tazameni, katika kutenda mapenzi yangu mtabaki, nitakuwa pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Ndivyo tunavyosimuliwa katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 mpaka wa 20. Na sisi ni kwa matumaini hayo kwamba yeye ndiye anayetuwezesha namna ya kutimiza mapenzi ya Mungu ni yepi. Na mahali fulani anatuambia kwamba mapenzi ya Mungu katika nafasi ya kwanza kabisa ni kumjua Mungu wa kweli na milele na mwanaye Yesu Kristo aliyempeleka kwetu. Ndivyo Yohane Mtume anavyotufundisha katika Injili yake sura ya 17 mstari wa 3. Kwa hivi Yesu alipotumwa na Baba yake ili kila anayemwamini asipotee, basi alihakikisha kwamba daima ni katika kutambua kwamba Yeye ndiye aliyetuumba na ni mwezeshaji wa yote yale ambayo tunakutana nayo katika maisha yanayoendana na mapenzi yake yeye mwenyewe, na tumwamini mwanaye Kristo Yesu aliyempeleka kwetu. Niwatakieni hija njema, niwatakieni vile vile maandalizi ya mwishoni mwishoni kabla hatujafikisha hatima ya mfungo wetu wa Kwaresima, tunaposherehekea ufufuko wa Kristo Yesu katika Pasaka iliyo mbele yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Pahija Ifucha. Sifa kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana. Alafu hapo tunajua tuko katika eneo hili ambalo ni kanisa lililopambwa na watakatifu mbalimbali, ambapo tunaonyeshwa na sisi wenyewe kwamba siku moja tuweze kuwa miongoni mwa watakatifu hao. Jana nilipokea kitabu kimoja ameandika mama mmoja, Ida Maganga, ambaye anazungumzia juu ya watakatifu wanawake akiwemo na Mtakatifu Josephina Bakhita pale karne za mwishoni pale, pamoja na Yohana Paulo wa Pili na Mama Teresa wa Kalkuta ambaye iko hapa lakini picha yake iko pale. Tuwe na matumaini kwamba siku moja na sisi tutakuwa washirika katika uzima wa kiroho.